Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Wananchi wa kijiji cha Kimondo kata ya Igoma wilaya ya Mbeya wameiomba serikali kuwaongezea walimu katika shule yao kutokana na shule hiyo kuwa na wanafunzi zaidi ya 500 lakini ina walimu wanne tu, huku nyumba za walimu zilizojengwa kwa zaidi ya miaka 20 zikiharibika bila kukaliwa na watu. Ombi hilo limetolewa na Batista Sanga kwa niaba ya wananchi wa Kimondo baada ya kutembelea kijiji hicho.
Naitwa Batista Adam Sanga, mkaaji wa hiki kijiji cha Kimondo, na tunacholalamika hapa ni kuhusu shule. Kama mnavyoona, hii ni nyumba ya walimu imejengwa, imeingizwa umeme, kuna maji, lakini hakuna mwalimu anayeishi, na tumejenga kwa nguvu zetu sisi wenyewe bila kuchangiwa na halmashauri. Hivi hapa kuna kilio kikubwa sana cha walimu kwa muda mrefu. Walimu wapo wanne, watoto wapo zaidi ya 500, na nyumba hizi ni nyumba ambazo tumezijenga kwa nguvu zetu. Sikumbuki mwaka alipita afisa mmoja wa elimu alikuwa anaitwa Mama Rangamu, lakini kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba alishakufa. Alikuja kama mnavyoona waandishi wa habari, hii nyumba hii hapa ya tofali mbichi ndio ilikuwa nyumba ya mwalimu mkuu, alikuwa anaitwa Matias Sanga, alikufa na yeye. Basi akasema kama mnahitaji walimu ili kuleta vivutio kwa walimu, mjenge nyumba ambazo zinakuwa zinavutia, zinakuwa na hadhi kulingana na walimu wengine wanakotoka, mazingira aliyolelewa, hawezi kukubali kuishi eneo kama hilo. Tukaipokea hiyo hamasa, ndio tukahamasika, tukajenga nyumba tano ambazo kila kitongoji kilinyoka na nyumba moja kuanzia chini mpaka kupaua, hatimaye mpaka kusakafia. Hivi hizi nyumba zinachakaa, hakuna mtu anayeishi. Kwa hiyo ni nguvu zetu sisi wazazi zinatuma, zinapotea, na tunachokiona mbeleni ni kwamba tutakosa wataalamu wanetu, hawezi kupata kitu ambacho ni bora, ukilinganisha kwamba walimu ni wachache, wanafunzi ni wengi, hawezi kupata elimu sawasawa, na hata ufaulu wa shule yetu lazima unaweza kushuka kutokana na walimu ni wachache. Kwa hiyo hii inatupa changamoto sana sisi wazazi. Sasa tunajiuliza, hivi rais wa nchi hii, mtetezi wa wanyonge, atutetee na sisi? Nchi yoyote inakwenda inafikia mafanikio inapokuwa na walimu wa kutosha, taaluma ya kutosha. Kwa hiyo sisi kama wazazi na sisi tumefanya sehemu yetu, na hata madarasa yapo yanayojitosheleza. Kwa hiyo hata madawati yapo, watoto hawakai chini. Tumefanya ya kwetu kwa kiwango kikubwa kama wizara inavyoagiza, lakini sasa na sisi tunaidai wizara kupitia serikali, walimu ni wachache, walimu wanne. Ukiangalia shule zingine, kwa mfano shule pale Mbalizi, walimu wanagawana mada baada ya kugawana vipindi, wanagawana mada. Sasa hapo walimu ni wachache, wapo walimu wanne. Ukimchukulia mwalimu mkuu, mwalimu mkuu ana majukumu mengi, anahitajika na mkurugenzi, sijui kupeleka taarifa. Sasa unakuta hapo tayari kunakuwa na walimu watatu. Sasa walimu watatu kwa wanafunzi 500, zaidi ya 500, tayari ni changamoto ambayo ile KK kwamba kusoma, kuhesabu na kuandika inakuwa ni kubwa kwa sababu ya walimu ni wachache. Ne? Sasa hapa tunajiuliza sisi wazazi, je, anayesababisha kwamba Kimondo iwe Kimondo ya wajinga ni nani? Ni sisi wazazi, hatujatimiza majukumu yetu, tumetimiza. Kumbe serikali inasababisha kwamba kupatikane wajinga, watoto wajinga na wasifurahie shule kwa sababu walimu hawapo.
Kwa majina naitwa Venansi Fabian Mbera. Kama mnavyoona hizi nyumba tumejenga zina zaidi ya miaka 15, lakini bado hicho kilio hiki bado tunazidi kuambiwa tu kwamba mtapewa walimu, lakini mpaka leo hii hatujawahi pewa. Zaidi zaidi anapohama moja haongezwi mwingine, na kama ameongeza anakuja kuziba lile pengo aliyehama, wengine hawaongezwi.
Kwa hiyo sasa kama mnavyoiona hii nyumba nyingine hii hapa imekosa nanili kabisa, imeanza kubongonyoka kabisa hii. Hizi zote hizi zilikuwa ni nguvu za wananchi, zinaharibika tu. Kiasi kwamba hiki kilio tungependa zaidi angekisikia Mheshimiwa Rais, naye alione hili atusaidie na sisi kwa namna nyingine, na sisi watoto wetu tuwasomeshe vizuri. Maana hii tunasema sasa hivi tunasema elimu iko vizuri, mimi uzuri wake sioni. Sasa uzuri utakuwa kwa walimu wanne. Mimi naona hapa elimu haiko vizuri kwangu mimi, kwa kijiji changu, kwa sababu watoto ni wengi, walimu wanne. Kwa hiyo inatupa shida kidogo. Kuna walakini ambao tunashindwa kuelewa kwamba ni tatizo gani sisi.
Majina naitwa Richard Solo. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Kimondo. Kijiji cha Kimondo kuna walimu haba, lakini jitihada za wananchi wa Kimondo baada ya kuona udhaifu wa elimu kwa watoto wetu, tumeamua kutafuta walimu wa kujitolea tuwalipe. Tumewaajiri kwamba hao walimu sasa tuna kila mwaka, kila mwezi kijiji kinawalipa 350,000. Kwa hiyo na maeneo haya ni mazuri tu, labda kwa sababu watu hawajaifika. Maeneo haya ni mazuri, kuna nyumba za walimu za kutosha ziko tupo tu hazikaliwi na walimu, kwamba serikali sasa tusaidie kuletea walimu, kwa sababu nyumba zipo zina umeme, zina huduma zote, maji na umeme. Jitolea kwa muda mwingi, serikali basi ione huruma iweze kutusaidia walimu, hasa viongozi walio juu, na watu watoe sauti kwa walio chini, maana walio chini wanaweza kufanya njama za kutuletea walimu. Kwa miaka zaidi ya 30 tumekosa walimu. Tumekosa walimu zaidi ya miaka 30. Tulikuwa hatuna walimu katika kijiji hiki. Hata ufaulu wetu haujawa mzuri kwa sababu walimu wanakuwa na wachache.
Kwa majina naitwa Elia Yohana Songela, ni mkazi wa Kimondo. Kero yetu hii ya ukosefu wa walimu au uhaba wa walimu ni kubwa kwa miaka hiyo ambayo wenzangu wametangulia kuisema, na inapelekea ufaulu mdogo wa wanafunzi. Hata takwimu za mwaka huu waliopasi mwaka jana darasa la saba kwamba kutoka wanafunzi 42 au 43 wamepasi wanafunzi karibu 26. Kwa hiyo walimu walitegemea wangeweza kupasisha wote kwa sababu ya elimu wanavyojitoa kwa bidii, lakini walimu ni wachache. Kwa hiyo hatujui serikali kwa nini haituletei walimu eneo hili, kwa sababu mazingira ni rafiki kwa walimu, nyumba zipo, huduma kama ambazo zimetambulishwa, maji, umeme upo, zahanati tunayo karibu hapa kwa huduma zote za wanafunzi kwa karibu, pamoja na walimu. Na mazingira yetu kwa kweli ni mazuri tu. Hatujui kama serikali labda haitambui ili eneo la kijiji cha Kimondo. Kama inatambua basi tunaomba ongezeko la walimu. Na walimu si tuifikiria labda hawatuletei kwa sababu wanapenda mazingira ya mjini, lakini kama mazingira ya mjini, hapa ni mjini tu, tuko barabarani na kilimo kinaendelea, mahindi, viazi, watu ambao wanapendelea kula viazi vinalimwa huku. Ukisikia viazi Tanzania, Mbeya inalima, na hili eneo la Kimondo ndio liko Mbeya vijijini, ndio mashamba yapo. Kama mwalimu anapewa bustani ya kulima viazi, ya kulima mahindi, anaishi vizuri tu. Sasa tunaomba hata walimu wanaoajiriwa kwa awamu ambazo rais amezitaja na hatuoni wakija kwetu, basi wasikie kuja tu hapa, ni maeneo mazuri. Hiyo itatusaidia na tutaona ongezeko kwamba walimu wanne kwa shule ya wanafunzi 500 na zaidi, inapelekea walimu wanakuwa na mzigo mkubwa na ambao hawawezi kubeba walimu wanne. Na kama mlivyosikia, wananchi wanajitolea hata kuomba walimu waliokosa au ambao hawana ajira huku nje, kijiji kinalipa. Sasa bado kuna uhaba, walimu wanne bado hawatutoshi, tunahitaji angalau wangefika hata 7 hata 10. Kuna mazingira mengine shule ina wanafunzi kama wa kwetu, lakini wanakuwa na walimu hata 10 na sasa inakuwa hata ufaulu unaweza kuwa nafuu, lakini tunashukuru Mungu kwamba pamoja na hao wachache waliopo wana bidii ya kufundisha, na ndio maana tunaona hata namba hiyo kidogo ya kufaulu. Kwa hiyo tunaomba ombi letu kwa rais alisikie na serikali kuu kwa ujumla watusikie katika ombi hili.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Kimondo Subi Milele Njete amekiri kuwepo kwa uhaba wa walimu na nyumba kutotumika kwa muda mrefu, ambapo amesema atawasiliana na diwani ili kulipatia ufumbuzi swala hilo. Kutoka hapa kijiji cha Kimondo, kata ya Igoma, wilaya ya Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.